Sikia mbiu Yesu.
Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye unanisikiliza hapo na unanitazama kwa wakati huu, nipende kukaribisha sana katika kipindi kingine kizuri cha kuweza kuyachunguza maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Na kabla tujaendelea, basi nikualike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu naishi milele, wasau sasa umefika wa kuzungumza nasi, tufundishe neno lako, tuelekeze sasa na mapenzi yako. Mbariki anayesikiliza, mbariki anayetazama. Tumeomba tukiamini kwa jina lako Yesu, amen. Somo la wakati huu lina kichwa kinachosema uchaguzi wa maisha. Uchaguzi wa maisha yako na hatima ya maisha yako ni nini? Duniani hapa yapo mambo mengi ambayo wanadamu tuna huruka ya kuchagua. Na katika maisha ya mwanadamu, Biblia inaeleza matukio machache katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3. Maisha ya mwanadamu yanapitia katika nyakati mbili za muhimu na kubwa kuliko zote. Unaposoma Mhubiri sura 3 ile aya ya 2, Biblia inasema kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanapitia katika nyakati mbili kubwa kuliko zote. Ya kwanza ni kuzaliwa na ya pili ni kufa. Lakini leo tutaangalia hatua ya tatu, kwamba je, baada ya kifo kuna nini? Miongoni mwa mambo ambayo wanadamu leo wanafanya ugumu wa kufanya uchaguzi ni kuchagua mfumo wa maisha walio nao. Swala la kuchagua kazi ni mojawapo ya maamuzi magumu ambayo mwanadamu anapitia. Swala la kupata mwenzi wa maisha ni uchaguzi mgumu ambao watu wanapitia. Swala la kupata kazi ni uchaguzi mgumu ambao watu wanaopitia. Lakini mojawapo ya jambo ambalo limekuwa ni gumu katika swala la uchaguzi ni swala la kifo. Binadamu wanapitia katika maisha mbalimbali, wengi wana hofu juu ya kifo. Mnaposikia kifo anapata wasiwasi, anaposikia kifo anapata hofu. Lakini nikutie moyo ya kwamba kifo hakika kama ukimwamini Yesu Kristo kuna ushindi. Tutamtazama mtu mmoja ambaye anaitwa jina lake Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 7. Fungua pamoja nami kitabu cha Ayubu ile sura ya 7 na ile fungu la 15. Ayubu sura ya 7 na ile aya ya 15. Biblia inatuambia nini? Ayubu sura ya 7 na ile aya ya 15. Soma pamoja nami. Biblia inasema ya kwamba Ayubu anasema hivi: hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ayubu alipopitia katika wakati mgumu, Ayubu anasema kwamba anachagua kifo. Binadamu wangapi leo ambao tunachagua vifo? Ni wachache sana. Hatima ya maisha yako ni nini? Je, kifo chako unakitazamaje? Je, mwisho wa maisha yako hatima yake itakuwaje? Ayubu pia anasema kwamba kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 na ile aya ya kwanza anasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Maisha yetu leo yamekuwa ni maisha ambayo yamejaa tabu. Kama ni furaha tunaipata kwa muda mfupi, kama ni afya tunaipata kwa muda mfupi. Kitabu cha Biblia kinasema ya kwamba maisha yetu, kwa kuwa tumezaliwa na huyu mwanadamu, Maisha yetu hayana siku nyingi, nayo yamejaa taabu. Uchaguzi wa maisha ulio nao ndio utakao kupatia hatima ya kifo chako. Wakati huu mpendwa, nipende kukualika sasa kuchunguza, je, Biblia inasema nini juu ya kifo? Maana wengi tumekuwa tukijifunza ya kwamba mtu anapokufa kuna mahali anakwenda. Na wakati mwingine unasema ya kwamba marehemu amekufa, amelala, amepumzika, anataabika, anateseka, tunamwekea mazingira fulani mazuri fulani. Lakini Biblia inasema ya kwamba mwanadamu anapokufa pumzi inamtoka, anakuwa hajui jambo lolote. Na wengine kwa sababu ya kifo hiki wamekuwa wakipata hofu ya kwamba huenda hakuna tumaini tena. Lakini Biblia inasema ya kwamba ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika atakupatia uzima wa milele. Kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na ile aya ya 18. Yohana sura ya 10 na ile aya ya 18. Soma pamoja nami katika kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na ile aya ya 18. Biblia inasemaje? Kitabu cha Yohana sura ya 10 na ile aya ya 18. Biblia inasema ya kwamba Yesu anajitangaza kwa sababu tuna hofu kifo. Yesu anasema hivi, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba. Maisha yako, hatima yako ni nini? Maisha yetu ni mafupi. Tunapoishi lazima tuhesabu maisha yetu. Niliyosema ya kwamba ikiwa tuna nguvu tuna miaka 80. Je, maisha yako unapoyaangalia hatima yake ni nini? Je, utakapokufa utafufuka pamoja na Kristo au utapata kifo cha milele? Yesu anasema ya kwamba kwa sababu ndiye tunayemwamini na ndiye mwenye uwezo na ndiye mwenye mamlaka, yeye anao uwezo wa kutoa uhai kisha kutoa tena. Na yeye anayemwamini Yesu anasema ya kwamba atampatia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo, hatuwezi kupata hofu tena ya kifo. Kwa sababu tunamwamini Kristo, hatuogopi kifo. Kwa sababu tunamwamini Kristo, hatuogopi mauti. Kwa sababu tunamwamini Kristo, tunaweka ya kwamba tunao uzima wa milele. Swala la msingi, je, mimi huyu maisha yangu nimemkabidhi nani? Je, hata kama tunapokufa, je, tunatazamia ufufuo wa namna gani? Maana wengi wana hofu juu ya kifo chao, na wengi wanawaza, je, hatima ya maisha yao itakuwaje? Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5, fungua pamoja nami Biblia, kitabu cha Wakorinto sura ile ya pili na ile aya ya 5 kuanzia mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena, ndiyo kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo ni Yesu Kristo. Na yeye ashuhudia ya kwamba ijapokuwa alikufa, alifufuka tena. Hata sisi leo tunapokufa Tukifa katika Kristo, tukifa katika tumaini lake, tutafufuka tena. Na kanuni ya kifo ni moja tu, ya kwamba Mungu pumzi aliyokupatia anaitoa, na sasa urudi mavumbini. Maana kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili Biblia imeweka wazi ya kwamba Mwanzo sura ya pili na ile fungu la 7, Mwanzo sura ya pili fungu la 7 kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa tunaposema kifo tunamaanisha kwamba una pumzi ya uhai kujumlisha udongo ambao Mungu alitengeneza, mtu akawa nafsi hai. Kwa mtu anapokufa leo, ni maana yake ni kwamba Mungu ameondoa pumzi aliyokupatia. Ulitoka mavumbini, utarudi mavumbini. Lakini leo kuna watu ambao wanasema ya kwamba marehemu amekufa, kuna sema amepumzika, marehemu kuna sema fulani amelala, anateseka. Biblia inasema ya kwamba mtu anapokufa pumzi ya uhai inatoka. Bwana asifiwe sana. Lakini ipo tumaini ya kwamba ikiwa kama utakufa katika Kristo, wewe uhakika wa kwenda mbinguni ni tiki. Maana wengi wanahofu juu ya kifo chao, lakini Biblia inasema ya kwamba pia kile kitabu cha Ufunuo, maana kuna ufufuo wa aina mbili. Wapo watakaofufuliwa kwanza na wapo watakaofufuliwa mara ya pili. Yesu anatutamani tuweze kuwa katika ufufuo ule wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 20. Soma pamoja nami. Biblia inasema ya kwamba kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa kutoka mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akamtia juu yake muhuri, asipate kudanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Lakini Biblia inasema ya kwamba ile fungu la 7, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa yaliyo katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Fungu la 11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketi juu ya kiti chake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali papo hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu hawakuhukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Kwa Yesu anatoa picha ya kwamba usalama wetu ni kufa pamoja naye. Na kufa pamoja naye ana maana ya kwamba maisha yako yamtazame Kristo, maisha yako yatembee na Kristo, maisha yako uwe pamoja na Kristo, hata kama ukifa ufe pamoja naye. Maana yake ya kwamba kama ukionekana katika mauti ya pili, wewe utapata moto wa milele. Yesu anapokuja atakuta watu wengine wakiwa hai, wengine wakiwa wamekufa. Lakini anasema ya kwamba heri wale wafu watakao kufa katika ule mauti ya kwanza. Ile fungu la 5 Ufunuo sura ya 20 ile ya 5 kwamba hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata ile miaka 1000 itimie. Kifo sio cha kuogopa. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia ile aya ya 14. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 hadi ile aya ya 14. Je, hofu ya kifo hatima yake ni nini sasa? Je, mimi naye waza maisha yangu yatakuwaje? Maana tunaishi leo kwa sababu tuishi, lakini tunasahau ya kwamba kuna kifo. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke Siku zake za kuishi sio nyingi. Na Biblia inasema ya kwamba ikiwa tutakuwa na nguvu, Mungu ametupatia miaka 80 ya kuishi. Je, unapotembea, unapofanya kazi, unapokuwa ukiishi, je, unajua ya kwamba kuna kifo mbele yako? Maisha yako umeandaaje kwa ajili ya uzima wa milele? Je, unafahamu ya kwamba ipo siku zitaimbwa nyimbo ukiwa uko kaburini? Je, unafahamu ya kwamba uwezo ulionao ipo siku utakuwa huna tena? Kifo ni hakika, lakini ufufuo ni hakika. Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, tambua ya kwamba maisha haya ambayo tumepatiwa tunayo kwa muda mchache tu. Tangu dhambi ilipoingia, maisha yetu yamekuwa ni mafupi, tena yamejaa taabu na huzuni za kutosha. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 ile aya ya 13 hadi ile aya ya 17, Biblia inasema ya kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari za wale waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema ya kwamba kuna watu hata kama wakifa watalala pamoja naye, wanapofufuka watafufuka pamoja naye. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kwenda mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka. Yesu atashuka kutoka mbinguni na pamoja na malaika na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa na Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ufufuo wa kwanza ni kwa watakatifu wa Mungu ambao wanakwenda mbinguni. Leo maisha yako unapoishi, chagua kuwa katika ufufuo wa kwanza. Chagua kufa pamoja na Kristo. Ishi ukifahamu ya kwamba mbele yako kuna kifo, lakini kama ukifa na Kristo kuna ufufuo, tutafufuka pamoja na Kristo. Kisha sisi tuliosalia, tulio hai, tunanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Haleluya! Na hivyo tutakuwa pamoja naye Bwana milele na milele. Bwana akubariki sana. Unapoishi, chagua kawa upande wa Yesu. Mkabidhi Yesu maisha yako. Tembea pamoja naye, ishi pamoja naye, mtegemee Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yetu, yeye aliyesema ya kwamba tukifa katika yeye tutafufuka pamoja naye. Bwana akubariki sana katika jina lake Yesu, amen.